Mwiko na maarifa unamzogelea. Ifo kuzogelea mwiko na maarifa. Yeye anakupropose unamwaminika kuzogelea maarifa, mbona yeye alimkatala?
Mwache fujo.
Kisha ule wa maarifa unaona daire ni Mkristo, yeye anakupropose ile garçon kuitika, unampatia kalimoya, usimpatie mara pili. Dele tena unarudia nyuma, unasema mbona niko Mkristo, siwezi lalana, daire niko Mkristo, naogopa Kristo.
Mupe tu.
Ile ndio question eski pale napasha fanya aye juu tena relation iendelee.
Ya kwanza ni
Ya kwanza ni kuchunguza, ulisema kuchunguza. Kesho ya dada iko hivi. Ya alikuwa anachunguzaka wakati magarso walikuwa wanamwambia je t'aime. Ndio anamwambia kendaenda waza. Sio vile? Sasa ukasema uchunguze. Kumwona yeye pendana na mtu briske ushindwe kuchunguza. Bo, pardon. Ya kwanza.
anasemaje?
Tuko kupo ya kuchunguza kwanza. Tuko kupo ya kuchunguza. Manake garso yeyote mwenye anaweza kujipresente mbele yako utamuitika bila kuchunguza. Kama ni mvuta bangi, kama ni mwizi, kama ni msharati, sijua ule mwenye iko akwambia ke ilifo mupatie kwa limoya, sijua vile. Sasa akishakwambia mupatie limoya, akishakwambia mupatie limoya, fanya angalisho jinsi mwalimu alisema. Ukamupa limoya, ataanza kushota bure.
Siwajibu.
Unasikia?
Ampe.
Donge ukasema ke umempendea ile mataya yake, alisema ke na bagarso nabo kuko ba mataya ba vifua nabo na bapenda, unasema ke kisa ananiambia ke ilikuwa nimupe limoya, unamfungulia limoya hivi basi ujua atakuwa na kutomba saa yote.
Ndiyo, ni kweli.
Unasikia?
Njoo ya kweli.
Atakuwa anasikia hamu, anakuita.
Ukifungua sia mwingine hawezi mwenyewe sana.
Sio ingine yuko huko.
Subiri, subiri.
Tulishamaliza. Tunamaliza. Mbo sawa. Ngoja ninga namwambia kwanza juu anastahili kwanza conseil yeye. Juu asikuwa anapatia kila garso limoya limoya. Eh? Anasema haya panaka. Na sasa iko sasa iko auliza kama anapaswa pana limoya. Ona dada, garso yeyote mwenye atajipresenta mbele yako anakuambia bwana mbele tu avance ilifo anze nipatie. Umwambie ushindwe huko pepo. Unasikia? Ndio. Selo imani yako kama uko Mkristo, anakuanza tu umupatie mbele mwingie mufiansaye.
Hapana. Mtu anaonja kuvyake.
Mwambie uko pepo.
Hapana. Haiko pepo, mtu anaonjaka. Mtu anaonja kuvyake.
Wanaonja kalanga abaonje mtu.
Kuvyake. Mtu anaonja kuvyake.
Unasikia? Pardon, pardon. Ndakupatia. Ndakupatia. Pardon, tulizane kwanza, tungaliki kwa hii kesi, tutasaidia watu wa mingi. Ukakuya ukanionjesha moya. Na huyo anachota muonjesha.
Ndio. Ndio.
Na huyo hatakiwa namuonjesha. Na huyo uko avoka umwambie imani yangu hailinganishwi na vile.
Tulisema consequence ya kupata ya kuonja. Hapana.
Merci dada. Unajua dadangu, merci. Ndio.
Wewe simwambie ndakupatia siku nyingine.
Mwalimu, ngoja niambie kwanza, dada, shie tuko ba marié, si vile?
Merci dada, unajua.
Mimi niko marié. Lakini kuko maongezi mimi naweza kukuiamo, selongi suna nijibia, mimi nakupata. Nasikia.
Amen. Sikia question, sikia question.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa kunipatia neema kwa sie haiko kila mtu.
Jina langu Emmanuel Chankrida, natokea pale kwa EEPM, Centre Makimbilio. Yes. Mie selon mie. Siko semea vijana hapa. Mie peke.
Sema wewe.
Mie selon mie. Fille yote ule kama nakupenda anaweza kufungulia miguu.
Bien, bien, bien.
Mungu aniseme.
Anaweza.
Mungu niseme.
Mungu aseme, si Mungu aseme. Bien.
Si Mungu niseme.
Mungu aseme.
Si Mungu niseme.
Mungu aseme.
Tutawaambia oui ou non.
Tunyamaze.
Sema.
Tusikie kwa question yake nyamaze.
Bon, mimi mtanisamee nikisema matope mtacomprendre parce que sikukua. Fille, nye watu wote muko humu na tutoke wote muko huku. Fille, kama uko na meki yako mnapenda, uko na droit kumupatia. Mais usipatie wengi.
Normal. Normal, normal. Normal.
Niseme na maliza.
Normal.
Mina maliza.
Mungu aseme.
Mina maliza. Juu est-ce que mie mina maliza. Est-ce que mie ndakupatia tu yangu, hein? Ndakupatia ma surprise na kuletea ma surprise manini, mapizza, mashawarma, manini, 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 tout ça, tout ça, tout ça. Kisha mwisho na mwisho sana mwambie wewe chérie. Siku hata moja.
Muvide tu.
Kameme na tunakawa.
Unamalizia pale. Sawa sawa.
Mseme kwa ile question na tutesa.
Amen. Mshasikia vya huyu? Maana ile fede yote alikuwa nyuma, hakuwa na mada, hayuwe na mada tuko mwayo.
Ndio.
Ungelijua tuko mu mada gani? Ungelijua kiwivu zile makesho zingine.
Make
Wewe unaingia maana yake wewe usije.
Papa Désiré.
Ndio. Uko usije.
Juu nasikia wale dada anasema na kwanza.
Haitakuwaka. Huyu anakia kuambia sio mpatie. Maana yake itakuwa exaggeré kila siku. Ndio.
Hapana.
Ndio mnapenda
Nasikia sherehe, bana msikie tena. Itakuwa maana yake ndio baraka na kwa watawavumbulaka na wata na sababu kwa watavumbua hata kuwaka tena. Ndio.
Eh. Ebane, ebane.
Meshaki. Oui. Unabatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunyamaze basi, sema question ni nini?
Tunyamaze, tunyamaze.
Merci.
Na usiseme vya matope.
Shalom.
Sawa.
Simpatie wabene question.
Jina langu David.
Wabene iko na question.
David. Ukifika mwingine nasikia kwa 32 comprendre tu. Kama ndio comprendre kama ndio.
Sema time sign.
Bona mimi sasema matope juu na mimi nilikuwa kwanza kidogo. Huko vitusha ingilani mwa hivi. Amechukua niruke kwanza. Juu tulikuwa ruka ruka. Nilisikia Mungu asema kitu moja iko saka diama. Sasa chunga mimi niko kotea wa msika. Tuko ambia wa garçon. Basi niache hivi ndio mwalimu huyu. Mbo, unasema msika. Ule grandpa alituambia aseme ukishaanza tuna msika wa kwanza sio ndio bibi yako. Ni bongo. Si ni bongo ile. Sasa natauliza mwalimu anijibie tena niuliza kisha nijibie njoo ndauliza tena. Unaambia kama ile diamant tu munyumba iko na faida gani itakia birai. Bana mwambie ndio vile mwalimu wako. Wako. Mara siruke. Mimi napenda nijibie tu kama ile diamant kama nafanya itia birai kama niko mnyumba kufanya kama itakuwa ni jipia. Juu tuweka ndio utakuwa fuata tu.
Pata diama.
Mama nasemea wapi?
Sio tuko msika. Juu wanatuambia aseme musika tu maisha poteza diamant hivi pale mko wagopesha wanaambia wana valeur.
Sipendake mimi nasemea tu hapo.
Tunaona watu washazipoteza tu kwa valeur. Unijibie tu kama ile diamant inafanya nini?
Wewe unayua hayakuwa problem. Mimi niko napana shauri kwenye biko hapa, jamaa yako usipotezake ama ora usipoteze. Na tukasema ukiona effet aspect yake najikamata ni valeur yake, mazigida zake wanatia, inaweza kuambia ufi ashapoteza jamaa yake. Uko nasikia? Sikia nikwambie. Ile diamant Weye nilisema hivi. Nilisema kwenye nikasema ni chose grave kukutana na fille mwasha cheza mu Real mu Barca, wewe ungali vétéran.
Vétéran.
Ule fille njoo anakuona kwa garçon ko yuma, ko bi garçon bi yuma, ayo ni binti za kafranga habina verbe. Ulimudanganyaka ni vierge. Angalisho usidanganyake garçon wa watu, oh niko vierge. Ndio maana zile maquestions nibambia siku garçon atakia kupenda. Oh dada, eske ungali vierge ama basha onja kudiama? Mwambie umekia nipenda leo. Historia yangu ya jana achana nayo. Nipende gisi Mungu amenitengeneza, tufanye nyumba. Kama unataka ulize vya kupendana, wewe ushapendana na wangapi? Tuachane vile. Iko chose grave za one sema sema isha atobolewaka na basha kutobola. Kisha wewe umesikia watu iko naingia, iko naingia gari na mapine yote inaingia.
Mwalimu, ngoja niongeze kidogo, ngoja niongeze kidogo.
Tuko mpwendisikia. Ye kama iko hapa na yeye ashatobolewa jamaa isha nani? Ule ule Mungu tu atampatia unyumba na mtakuwa na furaha kubwa.
Tunaipanaga na iko sie kwa tunatumaka tu.
Njo zile question niwaambia fanyeni angalisho. Mtu asikwambia kese usha basha kufanya mara ngapi. Wewe peke unajua ke usha ya des garçons biko souple kuuliza vile. Chérie, wewe fanyiwaka vraiment. Sasa uko naongea ongea.
Mwalimu, pardon.
Tuza.
Ukaka huyu mimi nakupenda sana. Unaweza maliza wa msiku. Jua nini wani nijibie. Unajua sana jitosha kwa garçon kwanza anaingia kwa pili. Anapenda kufavoriser fille mwenye alishapoteza nini? Anamuonesha ke iko na nini?
Iko na valeur.
Oro naye yeye peke naye siku hata oa hata kama alishakula jamaa za bafie 10 atatafuta tu wa nini? Eske Mungu aelewa ile? Mnasikia? Eske Mungu aisikie? Sasa dada, ngoja nikwambie. Sana uliza kama jamaa yako itamletea viraimu nyumba wala itamlipia nyumba. Sio vile ndio kisa anasema. Ngoja nikwambie valeur yako yote kuweye musika kwanza ni ile virginité yako.
Uko wanashuka kunyumba.
Sasa kaka yeye kwa kwambia, upoteze utaolewa tu.
Uko wanakuchunga na sasa mtu akikudeviersha na kufa hautaolewa.
Eh?
Ona mwalimu, mimi napanda ingine question.
Ni kwa pana ataolewa ndio Elia. Eh? Sikia Bwana Elia kwanza. Papa Elia, kaka Elia. Na Mungu naona pale, sema garçon anza angalia.
Wa Bwana.
Kwa wageni, mie jina langu njo Elia wa Batu.
Merci.
Mukiswahili njo wa Batu, mukiumbe ni Wabembe.
Gospel.
Mie niko mhubiri wa habari njema, natembeaka fasi za mingi huko nchi za kigeni, ndimi zaenda jua zaenda ingiaka ndani vya iko za lugha yetu.
Amen.
Ninaenda kuile mwanzo yenyewe mwalimu alitufundisha tusipende mwanamke jiko na pesa. Ndio siwezi mpenda jiko na pesa na siwezi mzungumzia jiko na pesa, lakini huko mwinchi za kigeni kwenye endaka mwanamke yeye peke akishapenda bwana atakuwa na pesa, anaanza kuuliza, "Eh bwana, uko na bibi au hauna bibi?" Iko na kupima asikie kama unataka mshikia nini na kama utasema naye nini. Wewe unajua iko na pesa, wewe hauna hata pesa hata moja hata ndogo. Sasa ule mama kama amenipenda na mimi najisikia kumpenda, niko na zile pesa juu Amenipenda, kama yamejisikia kunipenda na mie, kama Mungu aliniambia atanipatia mwiko na pesa, ninaweza mkatala jiko na pesa au ninaweza fanya nini?
Tawaliwa.
Ah,
Njoo ulizo langu kwa ile fundisho ulitufundisha kwanza.
Siku utafia atakupenda wewe na pesa, manake tika kuwa kutawaliwa.
ni bahati.
Uko tayari?
Ah,
Garçon uko tayari kwa kutawala mnyumba? Sasa mimi nilikuwa nikurudia tupende pesa. Ukiona fille déjà anaanza penda garçon juu ya lari, kupenda lari, maana ile fille ashakosa. Okay, mtrize mais amekuona tu kupenda, alikuwa anatafutia bwana.
Hapana, haya kosa, anaona wewe ndio destin yake.
Hapana, acha bongo pia.
Bongo.
Unasema
Papa Jili,
wewe tumekwambia tafuta pesa. Pesa kwa garçon atakia kutafuta.
utanisaidia na question ya mwisho ya kugisi tulianza mwanzo.
Mais wewe usiende tafuta garçon.
Tupatie dada Honorata na nani?
Bwana Mungu anauliza. Concernant kope amuulize.
Ah, pale njo.
Ukope huku mna nani?
Sawa. Uliza concernant kope, uliza.
Kwa hii kope.
Shalom tena.
Shalom.
Question yangu tena ni sasa, mnasema aseme kama iko na pesa ana droit kuolewa.
Ndio anaweza olewa.
Unasikia le contraire.
Uko mo contraire.
Nisikilize kwanza kadogo. Sasa kama niko na pesa zangu, kama tunapendana na garçon ana mwanzo na mwisho,
Merci. Sema bambi.
kuanzia kunywele ana maki roho yangu mstari wa moyo wangu maki kabo maki ni wangu maki wangu wa Mungu.
Unajisikia ni ai. Njoo ule.
Sasa ule nampenda tunapendana, pale kwa makosa au
Njoo ule, hakuna mwingine. Pa mal.
Wewe unampenda. Ni hivyo. Akuye kupenda. Wewe una pesa zako ni garçon akuye kupenda. Yeye hana kitu. Hana na kitu.
Papa Jibi, nisaidie na moja.
Amejisikia kukupenda. Na wewe unampenda. Na wewe umeimagine kweli huyu hakuye nipenda juu ya pesa zangu. Mais roho inakuwa wazi. Sio? Hakuwa makosa. Kifanya njua uone umuyuke amekuwa kutambua, amekuwa kuchunguza juu ya pesa zako, kunyang'anya pesa.
Voilà.
Mais kama unampenda, na unampenda na unamkubali, sasa huyu hana pesa.
Unamubeba. Ndio.
Mais na wewe usimdomine kule mbele. Sababu tuona usiweze kumwambia sio uko na mimi na achana vile. Ni mapenzi mko kupanda na kushuka. Mapenzi ni pendana, kunyumba ni pendana. Sasa mnakwazana. Kesho ni haleluya.
Question huku.
Kesho ni haraka.
Nipatie kwanza. Wale viko nyuma.
Bagarso simuulize.
Wale viko nyuma nipe niulize.
Patia jema, patia jema.
Jema.
Muulize mbio, tunataka maliza mkutano wetu.
Jema vya maana.
Mimi nasikia se
Sema ku microphone kope.
nimesikia se mko auliza jua ni atiko uliza question jua vitu vya chini.
Muulize.
Mbo mimi napasha uliza question jua vitu vya chini mfaso gani?
Hoteli nini?
Unapasha kuwa uko chômeur. Mais kuko chérie motagonga ti chérie peke anaitika.
Ni kweli jema. Sungo tusikie, ni kweli.
Mwache kwanza.
Shiriko sana panaka huyu.
Ko chérie unapasha gonga, chérie peke anaitika. Anasema bro ni hai. Kisha anaenda na kwengine, wanamugonga, anasikia ule wa kwanza na ule wa pili wanapishana.
Nikao. Abiko sawa. Ji.
Kisha atakuwa obligé wewe ulimugonga ukamwitikisha.
Sema leo papa Mungu.
Suseme bien unaingia ndani.
Bo, kuko chérie munapenda kata.
Munaenda papiga ya bien.
Bo, kuko chérie munapenda dobe.
Merci.
Ndio wao tulishasikia.
Tushasikia sema.
Kuko chérie munapenda dobe. Chérie ukamupiga kabisa, chérie peka anakutosha sarufi. Uko nasikia? Na saa yote atakuwa nasikia baridi.
Atakuwa na obligé afanye nini?
Akuite.
Akui.
Ni kweli.
Na uko chômeur, mekuko le mwenyewe atakuwa na franga. Yeye anampiga amuitikishaki.
Auni kao.
Kisha zile franga zile mwingine anampatia. Akishazimpatia, wewe ndo anakia ziomba juu ya pendo yako. Unafanyaka ndio kesho yangu ile. Kisha muipatia sasa wewe pala sana rudia kule kesho yako ulisema ke mbo zote za mwanamke zinakuwa na gumo. Mpaka sasa njoko na mimi narudia njoko mimi nakukurudia.
Bongo. Bongo unauliza Sami.
Kisha ndio mimi nakwambia kama zote za mwanamke zinakuwa na gumo, maana na zote za wanaume zinapaswa kuwa na gumo.
Zinakuwa na moya, merci. Hapana.
Sema appareil ni moya kwa mwanamke, même goût, même appareil, kazi zinapishana.
Papa je nipe question nisikie.
Kazi zinapishana. Wewe unasikia? Jambie mshibie. Hata papa jambie ajibie pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, sitajibia lakini ni isangizi ni rappel ya kuambia wa kaka na wadada wenye viko hapa.
Pendekezo.
Bon, kama naorganize hii séminaire, ifo kwanza tutie kitu mkichwa, haiko kutuencourager mu vibaya. Objectif ya hii séminaire ni kututosha vile vile tuko na wazia, ile mapensées zetu tuko nazo mkichwa.
Ndio.
Mimi nawaza débat yenye tuko ndani sasa hii. Au fait ni débat yenye iko ukiangalia mu jeunesse tuko hapo sasa hii. Tuko naongelea vitu venye tuko nawaza kuendea ndani, venye abaya oa na kuolewa. Na mimi nawaza kose tuna 9% ni venye abaya olewa na kuoa. Sasa isikosa ngizi unataka ingia mu vitu wenye uko na encourager kuingia mu vitu wenye uko nataka wenye uko na wazia kufika mkesho. Juu ukikosa ngizi unapenda ufanye ma intervention zimwa hivi zenye ziko na uko na encourager mu vitu wenye hauyaingia ndani itakuwa mbaya. Ufite tujue kama wanaorganize ni juu kutaka kutusaidia. Mais watu encourager tufanye vitu fulani. Au contraire viko nataka njo watu prévenir uwenye tutenda ndani kesho. Tusikose ndio tunajibaze tu fasi moja ke vile ya kutaka ukimbilie uonje ukule kwenye hauyafikia. Hapana, itakuwa mbaya.
Tumekataza
Vraiment tujikaze, tujue kama organiser ni juu watu prévenir tu. Mais watu encourager tuingie. Tusipende tujiingize wenye hatuyafika hapo. Ile tu ndio ilikuwa intervention.
Merci.
Bonne intervention. Ya mwisho.
Yeye ametuambia tuko ndio najibeba mu vitu vyenye hatuya kwa kufika hapo. Si njoo ile zuchuka ni kuexplique. Sie tulikiashi kutana mumonde yenye iko nini mubaya.
Jema
Shetani kututafuta sana, she peke tukajikuta tushaanza ingia mu vile vitu juu kukosa kunini kuelekezewa. Njoo katukukuta vile vitu. Hata na she tuko hapa juu mtuelekeze koma tunapasha kwa epuka vile vitu.
Ndio nimesikia.
Ndio kwenye tuko nakwambia vitu.
Ndio vile tunasikia.
Abakuingize ndani ndio viko na kusaidia, vikekutangulia ile matamaa zikikuwa utajigerea ndio façon yenye viko nataka bakujitie ndani. Mais ukitaka ujiingize ndani uipatie nafasi utajikuta vinakutawala na ndio inakuwa maisha yako tu. Ora kutangulia mkitu na wewe kwa mkitu na unakufa mbio.
Sawa. Mateso zinaishia hapa.
Question zinaisha.
Yake tu nyingine tutakuwa na nyingine tena ya mzuri sana.
Hakuna mwingine wa question.
Tutakuwa na thème ya mzuri sana.
ninipe ya mwisho niulize ya mwisho.
Tutakuwa na thème ambayo inasema vitu shetani anapiga jeunesse yetu.
Nisaidie kukamera.
Tutakuwa thème ya kufuata. Vile vyote unauliza kaka vile tutafika huko nyuma. Ili vya sente tutakwambiaka de qualité, de modèle, pia nilikuwa namna gani? Tutafika kwa mimi tuanze kutosha mwingine yenyewe kaka na tuwe papa anasema hapa.
Uliza mbio basi Shadraki.
Usivishikize mule ndani, taka kujua. Eske tukakuuliza point tumeziongea hapa. Umezishika? Mwenyewe tumeongea mkichwa wako.
Vinaingia juu nishapima vipitie.
Bila njuko maana tukusaidia hapo. Juu shetani iko na vita na jeunesse.
Ndiyo. Mwanaume ni wa kusema kweli.
Tunatarajia kesho ukuwe mtu.
Shavipima.
Uliza ya mwisho basi na tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mie question yenye nauliza ni kulingana na mwalimu. Kumwanzo alituonesha combien de fois ukatao usifuatilie mwanamke mwenye iko na kubwa. Apparemment mimi ninapenda kubwa saa zingine.
Juu ile mtulinga kule nyuma inaona mbaya, lakini akasema anaweza diarrhée inaisha. Mais mie choix yangu ni ile kubwa ya bien pale ndaweza fa choix aye. Mnakumbuka alituambia?
Mimi sema pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza ambao uwe angalia sura na tai. Unasikia? Ikwe makuu zako. Yuko mwingine garçon akianza kupenda aliko kuroho. Mais ameviser. Na mimi niingie kule, niingie Kanada, nipaone. Akishapaingia anafanya nini?
Anapotea.
Anapotoka. Kama ni wako wako, hata mkue naye, hata tai zishuke, nasema Yesu ni Bwana, Bwana ataleta ingine minofu. Njoo hiyo.
Ah, sawa pale najipate.
Ushasikia?
Upende ile mitulinga yako, lakini tena isha ubakiane ile mifupa. Uiangalie hapo tena manyama zingine mitulinga ikulu. Juli mupenda.
Bo, tunakomesha ibada yetu ya siku ya leo. Utukufu murudi Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bo, tutawatangazia tena siku ingine. Siku ibada itakuwa, mtajua, mtaona, mtaweka vingine kwa barabara, mtajua. Wanasema tutakuwa kila mwezi ama iko mbele defa mwezi.
Mara pili. Deux fois par mois. Par mois.
Inaweza kuwa, lakini programu za mkanisa zingine zinakuwaka. Kwa Yesu ni Bwana, Yesu ndiye anajua na uongozi. Basi Mungu abariki na kufunga na kwetu. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa basi, tutaacha tu. Mbona mnaenda tunamaliza mkutano? Tumwache Papa Julia aombee sadaka na kwa mwisho Papa Janvier ataomba kwa mwisho na kutawanyika, na tunabariki mkutano.